Sisi kama Chelsea tunajua vikombe zetu. Vikombe zetu kama UEFA, hizo ndio vikombe zetu. Yes.
The final league phase game is here, yeah?
Yeah.
And Chelsea going to take on Napoli.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Ah, hiyo game ni rahisi sana kwa Chelsea. Ukiangalia sasa hii Liam Rosenior apigwi. Hiyo ndio shida. Shida hata si Chelsea, shida ni Liam Rosenior. Apigwi. So itakuwa game rahisi pale 3-0. Kwa sawa?
Ukiangalia Chelsea vizuri pale standings wako na 13 points. Na ukiangalia vizuri teams kama nane ziko na 13 points. So a slight mistake unajipata uko pale Playoffs, eh?
Playoff. Yeah.
Unadhani itakuwaje hapa sasa?
Ah, sisi Chelsea tunajua hilo, tunajua na huwa tunajua vikombe zetu. Sisi kama Chelsea tunajua vikombe zetu. Vikombe zetu kama UEFA, hizo ndio vikombe zetu.
Zenye ziko na masikio nono.
Masikio nono nono. Hizo ndio tunajua. Hizo tunaenda ni kaa tu hatujielewi, but huwa tunajipata finali na tunashinda. So hiyo tushaipigia ma plans. Tunataka huko kocha aende na hiyo UEFA, so tunajua tutashinda hiyo game. Haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi but tutashinda inaitwa narrow win of 3-0.
3-0 narrow win.
Narrow win of 3-0.
There's a myth that tumesikia watu wakisema that every time Senegal imebeba Africa Cup of Nations, the same same year unapata Chelsea imeenda ikashinda Champions League. The same same thing has happened. The same thing happened 2021. Do you think it can replicate itself?
It can. It can. Ina replicate yetu.
Nikikupatia confidence level ya 0 to 5 utachagua?
Alafu confidence level.
0 to 5 utachukua level gani of confidence?
4, 4, 4, 4, yeah.
Okay.
Hata ukiangalia pia vikombe ambazo tumepiga Benfica pahali huwa tunafika final na Unaona 2012 tulipiga Benfica pahali tukafika final tukabeba hiyo kikombe.
Mko na myths mingi sana.
Europa tulipiga Benfica, ilikuwa tulipiga comeback in fact ya 5-4. Tukafika finali tukabeba Europa. Club World Cup tulipiga Benfica 2 days. Yaani tulipiga day ya kwanza earthquake ikaenda, tukaenda the next day tukawapiga, tukabeba Club World Cup. Hii nayo tulishapiga Benfica. So we are confident. Alafu pia Senegal imetuongeza tena nguvu. So hii kikombe ni kama ishaenda.
Napoli wako na very good players to watch. Pale De Bruyne ako pale, Scott McTominay, Hojlund, Gilmour ako pale.
Gilmour. Gilmour.
Alafu pale kuna the god himself, Antonio Conte. Kijana anajua Chelsea in and out. Alikuwa pale akashinda a lot of things plus Premier League. Yeah?
Yes.
Unadhani anaweza simamisha Chelsea?
Hata tusimamisha, ana uwezo. Hii sasa unajua ni Chelsea mpya, zile Chelsea ambayo amezoea. Yeah, hata kama wako na good players, but we have better players. Yeah, sioni hiyo midfield ya Caicedo.
They have good but you have better.
We have better.
If they have better, you have best.
Yeah. So sioni hiyo mid ya Caicedo kama kuna mtu anaweza vunja.
Billy Gilmour. Score prediction basi itakuwa ngapi kwa hii game?
A slight win of 3-0.
3-0.
Yeah.
A message to Chelsea fans ahead of that match.
A Chelsea fans watulie. Hii timu iko sawa. Vikombe zetu ndio hizi kama UEFA, hizi zingine hizi ni za kubahatisha, but UEFA ndio kikombe yetu. Na sisi kama Chelsea, huyu ni Liam. Alipigwa tu ya kimangoto na Arsenal ile ya Carabao. Ile ilikuwa kimangoto.
Na mnangoja kuilipisha?
By the way, na tunataka kuifanya tunataka kuingia in a final in a beautiful way. Tutawapiga hapo kwao venye walipigwa na wale watu wengine. Tuifanye beautiful.
Sasa watu Okay.
Ndio zinaitwa moments. Sawa sawa.
Sawa.
Ah, Tambla. Tambla.
Yes.
Chelsea wanacheza na Napoli. Jamani.
Wewe unajua Napoli, si iko na Scott McTominay? Iko na Romelu Lukaku, iko na Rasmus Hojlund. Wote, hata wale Napoli wote, si wako? Wewe umeona Chelsea ikipiga Napoli? Chelsea umeona ikipiga Napoli? Hata kwambia sisi tunakuanga Napoli. Tutasupport Napoli. Juu tunajua Chelsea walisahau kuwin. Hata kama wakiwin shauri yao. Hiyo ni Champions League, shauri yao. Wakijaribu wa win, shauri, nani ako home?
Napoli.
Napoli ako home? Ah, Napoli apigwi. Napoli apigwi. Napoli si tukiwa na McTominay, tukiwa na Rasmus Hojlund, tukiwa na Neres, tukiwa na wote. Hatuwezi pigwa na Chelsea. Tupigwa na Chelsea kwa sisi ni wanyonge. Tupigwa na Chelsea kwa Team Napoli wewe. Team Napoli. Team Napoli.
Chelsea ikipiga Napoli leo usiku, bana mnite kondoo. Chelsea ikipiga Napoli pale Italy, Chelsea ya Rosemary hawezi piga Napoli bwana. Hawezi piga Napoli. Napoli ya Hojlund na McTominay. Ari Chelsea ya Rosemary ipige hiyo timu. Bana mnite kondoo, hata msiniite mbwa leo. Mnite tu kondoo. Huwezi piga hiyo timu.
Ku qualify to the next round tumequalify, but next tunakutana na timu yenye inaitwa Napoli, na sisi tunataka ku avoid playoffs, tunataka tuende hiyo nini round ingine straight without the playoffs. But sasa hii Napoli nataka hii game yetu ndio iende tu the next round, iende playoffs. But sasa they are desperate na pia sisi tuko desperate. Kazi yetu ni kutandika ma champions. Sio sisi tuliwaambia win last season, no, sio sisi. Hatukuwaambia win last season ligi ya Italy. Our job is to beat all the champions of their leagues.
Tumepiga machampions wa England, La Liga, eh? Tumepiga wa France, inaitwa Ligue 1 or Ligue what? Tumebakisha huyu. Huyu nao lazima tumtandike. Whoever that told him a win last season, shauri ni yake, because this game we have to win no matter what, hata kama tumequalify.
Google, Napoli and Chelsea will be playing football tomorrow. Please tell me, who is going to win?
Napoli is going to win because Chelsea have never won a match where Clement Turpin is the referee.
Hey! Chelsea, be ready to collect woto woto from Napoli. Hey, hey, I can't wait.
Champions League match day 8, Napoli versus Chelsea at the Diego Maradona Stadium. Games zote leo zinaanzanga 11 p.m. That is the last day of the group stage matches. Tunakumbuka vile teams mingi zilikuwa na 13 points advantage. Moja ni Newcastle na PSG wako juu yetu, they are playing each other, so mmoja anafaa kudrop. Na pia tena tunakumbuka leo ni ile siku si hatufai tu kushinda, tunafaa tushinde na mabao mingi ndio tu increase chance ya kupata hiyo top 8, of which najua tutashinda. Napoli si timu kali vile, tunaweza tukijituma tutawapiga. Come on boys.
Pray for Napoli. Leo ni ile siku tunaenda kuchinja ua. Tunaenda kuua hii team. This is Rosenior ball. Na hata Napoli ikiweza tupiga leo tusha qualify UCL. Sisi tunangoja tu round of 16. Bila Chelsea UCL ina bo. Bila Chelsea UCL ina boingi vibaya sana. Na sasa sisi tunataka tuende tuchinje mtu tumalize. Watu wangu wa Diani, tuende tukawatchie wapi? Inaitwa aje? Tumudor International Club ama inaitwa Tum something, Tumdor International, sikumbuki jina. Somewhere hapo hivyo. Anyway, tupatane tukichinja ua. This is Rosenior ball, okay? Yeah, hii ni Rosenior ball. Tupatane pale tuchinje hii team. Siku hizi tunataka 2 points tatu tunaweka kwa mfuko. Hakuna kupigwa. This is Rosenior ball. Kama timu yako inapigwa wewe, hiyo ni shida yako. Na kama timu yako haichezi UCL, shughulika na vitu zingine za maana. Usishughulike na vitu zetu.
Match day, match day. Kazi yetu ni kupiga champions. Uliza champions of France, uliza champions of Spain, ni 3 kudingi. Uliza champions of wachana champions of Germany, hapo tuliheshimiana kidogo. Huh? Sasa champions of Italy tunamua huko. Huko tunakuja kuzoza na kushanda. Hataki kujua kama ni home ama ni away. Hiyo ni jina tu. Wengine huko wanaanza kutusumbua, sijui ati anataka kuenda, si aende, sijui tuko anataka aende. Akina Hazard, akina sijui nani walienda. Huko tuna attachment issues. Club ilikuwa hata kama hawajakuja. Sasa kama anataka kuenda aende. Hii mbuzi nono hii ya Italy. Sijui ati wako na kina McTominay, sijui ati wako na kina nani. Sijui Rasmus, sijui kashi yako itakuwa ni mbaya. Yeah. Lazima tupatane huko round of 16 na kina Wajackoyah. I'm out.
Na kesho naona Chelsea wako na Napoli. Chelsea United. Chelsea United. Chelsea United. Nimesema mara ngapi? Chelsea ni Manchester United kuanzia leo kwa sababu sisi ni mandugu. Tunafuatana. Sasa hii Champions League mnataka tusupport timu gani kama si Chelsea? Sisi kama Chelsea United lazima Champions League to win. Kwani iko nini? Hii inaitwa Rosenior Ball. Rosenior Ball. Lazima tu win hii. Liam, lazima tuende na ama ni aje? Chelsea United. Repeat, Chelsea United. Hii mpaka to win. Hii mpaka to win. Kwani iko nini? Kwani iko nini ati Napoli? Højlund akouka na Dania atafunga. Hakuna penye atafunga. Hakuna penye Højlund atafunga. Hii inaitwa Chelsea United. Rosenior Football. Kwani iko ni twende Chelsea, tubebe hii kikombe. Kwani iko nini?
Elim Chelsea. Usikii Napoli amesema lazima washinde.
Hiyo labda washinde njaa jameni. Labda washinde njaa jameni.
So kuna McTominay.
Nataka kuwaambia hivi. Hiyo ni hiyo kikombe yangu ya Champions League jameni. Hiyo ni hiyo kikombe yangu ya Champions League jameni. Champions League hatupigwi. Sasa Chelsea hatupigwi. Sasa ni Liam Rosenior ball. Sasa hii Rosenior hapigwi jameni. Itakaa mbaya, itasumbua. Ati oh McTominay, ati oh wako sijui na Neres. Hiyo haitushtui jameni. Hiyo haitushtui jameni. Itakaa mbaya.
So guys, kesho ni game. Kesho ni game day. UEFA in it. Na tutacheza na mtu anaitwa Napoli. Naambia itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Hii game ya mpira hii, mpira ya Liam hii. Hii mpira ya Liam ndio wanataka kucheza nayo saa hii. Napoli, be warned. Be warned. Rosenior amesema hataki mchezo. Yeye hakuja kucheza huku, alikuja kushinda games. Hataki mchezo. Hataki mchezo kabisa. Mimi nishawaambia kesho itakaa mbaya, nyinyi mkijua tu itakaa mbaya. Kesho ni kuchinja kumaliza. Kesho tumesema Huruma, labda wewe Huruma ni estate huko. Napoli wewe. Napoli wewe. Ati De Bruyne ako huko. Ana muulize story ya Chelsea atakwambia vizuri. Muulize story yetu atakwambia vizuri. Anywho, guys, tupatane kesho. Game ni full. Na hii tumesema hizo bado hizo points tunataka hizo points tatu. Hii UEFA hii lazima tubebe. Tupatane kesho na Napoli, be warned. Ukitaka vizuri lala usitokee kesho game.
Wadau, Liam Rosenior ametoka pre-match interview kuongelea game ya Chelsea na Napoli kesho. Chelsea players wametoka England sasa wanaelekea Naples kesho. Kuna Champions League, our last game ya the league phase. Kitu kwanza amesema injury updates, Cole Palmer is back na ako available in the squad yenye itacheza kesho pale Naples. Another thing nataka mjue Romeo Lavia is back. Nataka mjue pia Dario Essugo will be back in 3 weeks. Okay? So Gaffer amesema hivi kuhusu Cole Palmer, amesema amechoka hata na hizi speculations ambazo zinaendelea online. Kila msee anasema Palmer anataka kutoka Chelsea. Anasema Palmer is not for sale, he is untouchable. Na Chelsea wanajua Palmer hauzwi, ni just rumors, speculation. Palmer is very happy at Chelsea na pia yeye anampenda na sisi tunampenda. Okay? Another thing akasema Napoli ni timu ambayo iko na coach ambaye ako very experienced, the last coach to win Premier League with Chelsea. Kumbuka 2017 Antonio Conte ndiye aliwin Premier League na sisi, ndiye ako pale Napoli. Liam Rosenior akasema anampea heshima sana. Game itakuwa gumu but Gaffer amesema pale ni game ambayo Napoli wanahitaji kuwin na pia Chelsea tunahitaji kuwin. But he has to go there and take 3 points pale kwa league phase, kwa sababu tukikosa 3 points kuqualify automatically in the round of 16 itakaa mbaya. Tupatane kesho wadau. Wadau, Caicedo ametoka pre-match interview kuongelea game yetu na Napoli kesho. Kitu ya kwanza amesema wacha atume warning. He is a very aggressive player na akasema watu mlaumu usema sijui atapewa red card, yellow card. Akasema hakuna player upenda kupewa yellow card, but hiyo ndio play game yake na ataangalia hapo. Lakini akasema he is very aggressive akitaka kuchukua mpira. Hiyo ni play style yake na akasema he is not going to change. So Napoli hapo katikati mid sijui kina McTominay sijui kina nani jameni. Kesho tunaleta beast ni kuwashada kuwamaliza hapo kwa mid. Caicedo amesema kesho game itakuwa gumu lakini wamejipanga. Tu furaha tutapewa kesho jameni. Caicedo akishaongea ameongea. Mid general akisema amesema. Kesho ni furaha tupu. Furaha tele tele. Coach mwenyewe amesema Caicedo anacheza kama mtu wa experience. Ile mid ya Inter Milan kina Calhanoglu kina Mkhitaryan. Kesho Caicedo anaenda kuwafunza mpira. Ashasema tupatane Naples kesho. Ayo acha nilipe tiketi ya ndege ni.